I found love in you, and I've learned to love me too.
Kupitia simulizi, kupitia machombezo, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza bila wewe mwenyewe kutarajia. Unajua kuna ile vitu unaweza ukaona kwamba labda ni issue fulani hivi ya utamu utamu tu mwingi, lakini hamna kitu cha maana ambacho utajifunza. Lakini baadaye ukianza kusoma na mpaka kufika mwisho utagundua kwamba kuna kitu kizuri ambacho huwa kinakuwepo katika machombezo. Ukweni Kimenuka. Hili ni chombezo la kwanza kabisa ambalo nimeliachia mwaka huu 2021. Kwa hiyo ni hatari, yani ni moto kotea mbali. Na leo basi nakualika kwa uzuri kabisa ili tuweze kupata uchambuzi, tuone kidogo yale yaliyomo yamo, alafu wewe mwenyewe utakuja kufanya maamuzi kama je, utakuwa tayari kusoma chombezo hili lote au utaishia hapa hapa kwenye uchambuzi. Itakuwa ni kazi kwako bana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Na kualika kwa uzuri kabisa katika uchambuzi huu hapa wa hili chombezo la Ukweni Kimenuka. Na ikiwa wewe hapo ni mtu wa kwanza kutembelea au ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii au umeshatembelea kitambo lakini bado hujasubscribe, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda sana, tafadhali hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Time to say I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I do. This is why I love you.
Well, tunakwenda sasa katika uchambuzi moja kwa moja. Ukweni Kimenuka ndio jina la chombezo letu. Sasa ndani yake tunaona kitu ambacho naweza kuita ni sura mbili au kigeugeu. Yani kuna wale watu katika maisha ambao wana sura mbili au ni vigeugeu, yuko hivi baadaye anakugeukia. Sasa katika kitu hicho ambacho kilijitokeza, nasema kwamba Alfred yeye ndo alikuwa mtu ambaye ana sura mbili, kwa maana kwamba kuna kipindi alikuwa rafiki wa kutupwa kabisa wa Ramsey, hadi ikafika kipindi alimsaidia kumstiri kipindi ambacho Ramsey alifumaniwa na mke wa Justin. Jamaa alifumaniwa akiwa anamtomba mke wa Justin ambaye huyu yeye alikuwa ni dereva wa bajaji. Sasa baada ya kufumaniwa, Ramsey akawa amekimbia kabisa. Sasa kukimbia akawa hataki hata kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani kwao ilikuwa ni karibu sana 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 na anapoishi Justin. Sasa katika harakati zake za kutaka kujificha, ndio rafiki yake huyo Alfred akakutana naye na akampatia hifadhi. Yaani wamekaa kwa muda mrefu sana pamoja mpaka pale ambapo wakapata issue ya kwenda chuoni sasa kuendelea na masomo. Ramsey akaondoka akiwa nyumbani kwao nani? Nyumbani kwao Alfred. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni urafiki, upendo mkubwa sana. Lakini baadaye sasa Alfred aligeuka na kuwa adui namba moja wa Ramsey, hadi akafikia hatua ya kumwekea sumu. Hebu imagine. Kwa hiyo kuna hii hali ambayo inatokea pia hata katika jamii yetu. Inawezekana pia ukawa na rafiki ambaye ulikuwa unamwamini, lakini sasa hizi anakufanyia vitu mpaka unashangaa kwamba hii huyo amewezaje? Kumbe tu inakuwa inatokea hali hii ya kigeugeu, ndio kitu ambacho pia tumekiona katika story yetu ya Ukweni kimenuka. Unaweza ukanunua stori hii kwa shilingi 2000 tu, alafu ukaenda ukaisoma kwa undani uone ilikuwaje kuwaje, mazingira ambayo Alfred alitumia kumwekea sumu mwenzie. Kuna vitu vingi hapo katikati ambavyo utatakiwa kuvipata. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini kitu kingine ni visasi. Tumeona kuna visasi vimejitokeza, na kisasi kikuu kabisa ambacho tumekiona ni katika mke wa Justin ambaye baada ya kufumaniwa, alipofumaniwa na huyu Ramsey tuliona mume wake alipata hasira akawa anampiga. Sasa wakati anampiga, mke wa Justin alisikika akisema kwamba niache, kwani wewe utombi. Umeona? Sababu Ramsey alikuwa anampiga akisema, mwanamke malaya unatombwa sana na nini, akamwambia mwanamke naye akawa anapangua ile mashuti kwamba kwani wewe utombi. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kumbe baadaye tukaja kugundua kilichomfanya mke wa Justin amsaliti mume wake ni kwa sababu tu naye pia alikuwa ameshasikia tetesi nyingi kwamba mume wake ana wanawake wengi tofauti tofauti. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo hii pia ni issue ambayo inatokea hata katika mazingira yetu ya kawaida. Kuna watu ambao wanafanya usaliti kwa sababu tu wanasalitiwa. Oh jamani. Haya bwana, tunaendelea kupata hapa uchambuzi kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe pia wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la kibamia, yani hapa leo tunafunguka tu ile mashine yako ile mbao yako inakuwa imesinyaa, sawa eh? Labda ni kwa sababu ya kupiga sana masturbation, yani punyeto, sawa. Kwa hiyo inapelekea pia ili tatizo. Kwa hiyo ikiwa na tatizo hili, yapo mazoezi ambayo ni maalum kabisa. Haya mazoezi ukiyafanya ndani ya miezi miwili, nitakuelekeza haya mazoezi unafanya hapo hapo kwenye mbao yako, sawa damu yangu eh? Oh jamani, ndani ya miezi miwili tu unakuwa umepata matokeo, mashine yako inakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa unahitaji haya mazoezi, nitafute saizi WhatsApp kupitia nambari ambayo ni 0755 99 55 29. WhatsApp 0755 99 55 29. Tunaendelea mbele. Kitu kingine ambacho tumekiona ni tamaa. Katika chombezo letu tumeona kuna kitu kinaitwa tamaa, na katika tamaa hapa ni pale ambapo Mama Jalia sasa, huyu ni mwanamama kabisa, tuliona ameenda kuchungulia kile kinachofanywa na mwanaye Jalia mara anapokuwa na Ramsey. Kumbuka kwamba walikuwa na ukisoma story walikuwa na tabia, yani Ramsey pamoja na Alfred walikuwa wanajisomea chumbani kwao. Sasa kuna huyu dada yao ambaye ndio Jalia sasa. Ni dada yake Alfred, alikuwa dada yake binamu, lakini na huyu hapa nani Ramsey alikuwa amekaribishwa tu. Sasa Jalia alikuwa na tabia ya kwenda chumbani pale kwa ajili ya kujisomea, wanajisomea wote pamoja. Sasa siku hii Alfred hakuwepo. Jalia akaenda akiwa amevalia kimitego sana, akaenda hadi kwenye chumba cha Ramsey. Baada ya kufika sasa, mwanamama akaona pita jinsi alivyovaa tu mama yake Jalia akisema hapa hamna lolote, hapa hamna cha kusoma wala nini, hapa lazima kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo akatoka na kwenda kufuatilia nyendo zao, nini ambacho kitafanyika eh? Huku na huku akaenda akakuta kwamba Jalia alikuta kwamba Jalia sasa, yani yule mtoto wake anatombwa na huyu Ramsey. Sawa damu yangu eh? Ehe, ngoja kuna kipande hapa nataka nikusomee kidogo uone kile kitu ambacho kilitokea. Hii ilikuwa ni kama baada ya siku mbili hivi. Si unajua tena mtu alisha nini asali sasa kama amenogewa mama huyu mama Jalia. Hii ilikuwa ni siku ya pili anaenda kutombwa na mtu mzima Ramsey. Sema baada ya dakika 20 mama Jalia alienda kuchungulia chumbani kwa binti yake, akakuta tayari anakoroma usingizi mzito kabisa.
ulikuwa umemteka, yani bibie sasa, bibie Jalia. Sasa baada ya kuona vile, ndio mwanamama akawa amebadili, akavaa chupi yake mwenyewe nyeupe, kisha juu akawa ametupia mtandio na kutoka. Alivyo mshenzi aliufungia ule mlango kwa nje na funguo akabeba. Yani ilikuwa ni kwamba hata kama Jalia angeshtuka usingizini, basi asingeweza kutoka kwenda kufuatilia nyendo za mama yake. Oh, toto zuri. Ramsey alishangilia na kuinuka kitandani akiwa uchi kabisa. Kisha akamkumbatia Mama Jalia na kuanza kupapasa nyama nyama zile za tumbo za mwanamama huyo. Muda huo mdomo ulikuwa mdomoni tayari wanakulana mate, yani denda pale inaendelea kwa fujo kabisa. Oh jamani, Mama Jalia ni kweli alikuwa amemiss kutombwa kwa kweli kabisa, kwa sababu joto la mwili wake lilikuwa juu kinoma, yani nimesema joto la mapenzi, joto la mahaba lilikuwa limepanda. Ramsey hakuamini mikono yake pindi alipoifikisha kwenye kiuno cha mwanamama huyo na kukutana na zigo la shanga. Alivuta mtandio ukadondoka chini, kisha akaanza kuchezea shanga za mwanamama huyo. Oh, hapa umenipatia mpenzi. Oh, unapenda shanga sana eh? Ya sana, alijibu Ramsey huku akizihesabu. Zilikuwa 5 kwenye kiuno cha mwanamama huyo. Namaanisha leo ni kutombe bao 5 eh? Wewe hapana, tomba 2 tu baby, alisema Mama Jalia huku akishikashika mboo ya Ramsey. Basi walipashana moto, kisha mtanange wa kukata na shoka ukaanza. Cha ajabu ni kwamba Ramsey hakumvua chupi Mama Jalia, ila alirarua tu. Wa, ikasikia cha. Ilichanika chupi ya mama huyo, akabaki kucheka tu. Ramsey, wewe kiboko yangu aisee. Huku na huku tayari akawa ameshaanza kupigwa mashine pale. Kwa hiyo unaona vitu kama hivi unaweza ukaitafuta ukaendelea kuisoma zaidi. Ilikuwaje hapo Mama Jalia alipelekwa pelekwa vipi? Unaweza ukasoma ukapata ndani kabisa wa chombezo hili, inakuwa inapendeza sana. Anyway, nikukumbushe pia wewe rafiki yangu ambaye umeshafanya punyeto kwa muda mrefu sana, umeshajichua sana, lakini imefika kipindi umechoka na unataka kuachana na tabia hiyo, lakini unashindwa kabisa. Unaweza ukanicheck kupitia WhatsApp 0755 99 55 29 nikakupatia msaada wa kisaikolojia ili uweze kuacha kabisa zoea hilo, kwa sababu ni baya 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 sana, linaua mashine, inapelekea pia hata itasinyaa na mwisho siku utashindwa kabisa kufanya mapenzi. Sawa damu yangu eh? Safi sana. Chombezo hili la Ukweni Kimenuka lipo tayari, yani unaweza ukalisoma full kabisa. Sawa damu yangu eh? Kwa shilingi 2000 tu unasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaona jinsi ambavyo Ramsey na tabia zake, utamwona Alfred na tabia zake, utamwona Mama Jalia, Baba Jalia pia sijamgusia kabisa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimetokea ambavyo siwezi kuvitaja vyote katika uchambuzi huu. Nimejaribu tu kukudonolea donolea vile vitu muhimu, na wewe unaweza ukaitafuta saa hizi, nitafute tu kupitia WhatsApp, kupitia namba ambazo nimezitaja ili uweze kupata chombezo hili lote. Mimi ni Juma Ngoma, tukutane tena katika insho nyingine hapa hapa. Make sure kwamba una subscribe kwa sababu channel hii itakuletea mambo kibao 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 yanayohusu mahusiano yako. Karibu.